Karibu Ba Sports, na leo ni siku nyingine tena katika meza yetu hii ya michezo ambako tunaongelea habari mbalimbali kuhusiana na taarifa za kimichezo. So tunafahamu Simba Sports Club wamezindua jezi zao mpya za msimu 25-26, na pia tuliona uzinduzi wao ambao umefanyika special kabisa ambao ulikuwa umewakusanyisha wasanii mbalimbali kama vile Alikiba. So leo tutaenda kuongelea kuhusiana na hizo jezi ambazo zimezinduliwa na Simba Sports Club, kuanzia uzinduzi ulivyokuwa na pia zile fununu za nyuma ambazo zilikuwepo kuanzia kuvuja kwa jezi na kila kitu. So baki na mimi hapa. So tunafahamu wote kwamba Simba wamezindua jezi zao mpya za msimu 25-26 na kila mtu ameweza kupata kuona baada ya uzinduzi, japokuwa kulikuwa na sintofahamu siku kadhaa nyuma kabla ya jezi kuzinduliwa, baada ya watu wengi kuona zile picha ambazo zilikuwa zimevujishwa katika mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinaonyesha jezi tatu ambazo zilikuwa zimewekwa katika mazingira ambayo sio rafiki sana, lakini watu waliweza kupata kuona na watu wakawa na maswali mengi, wanajiuliza, je, hizo ndio jezi sahihi ambazo Jayrutty anataka kwenda kuzizindua ama ni jezi ambazo zimetengenezwa tu na watu wengine? Lakini mwisho wa siku Simba amefanya uzinduzi wao bora kabisa. Sijai kuona uzinduzi mzuri kama vile ya, lakini kwenye swala la jezi ni jezi zile zile kama kuna utofauti basi kuna utofauti mdogo sana, lakini ninavyofahamu ni jezi zile zile. Mimi sijaona utofauti mkubwa ambao upo katika jezi hizo ambazo zimezinduliwa na jezi zile ambazo zilikuwa zimeleak. So hapa naona kulikuwa na tatizo katika uongozi. Sasa sijajua ni uongozi wa Simba wenyewe ama ni katika huu uongozi wa Jayrutty ambaye ndo mzalishaji wa hizo jezi, so ambaye kapokea hiyo tenda ya kuzalisha hizo jezi. So kulikuwa na vitu vingi sana, ila mwisho wa siku finally watu wa Simba na wanachama pamoja na mashabiki waliweza kuona jezi yao mpya ya 25-26. So tukija tukiongelea katika masuala ya jezi yenyewe, jezi kama jezi ambako imetoka katika hiyo home kit, away kit na third kit, nikimaanisha kwamba jezi ya nyumbani, jezi ya nje ya nyumbani ambayo ni jezi ya ugenini, pamoja na third kit, jezi ya tatu. So kiujumla jezi ni nzuri, na hata ukiangalia material yake is the best, kwa sababu tunafahamu kwamba Simba wameingia ubia na Jayrutty, ambaye Jayrutty pia naye ameingia ubia na kampuni ya Diadora ambayo ni kampuni ya Kiitaliano ambayo ina produce vifaa vya mazoezi pamoja na jezi. Na tumeweza kuona kwamba for the first time Tanzania watu wameweza kuvaa jezi ambayo ni top quality, ikiwa ina quality nzuri sana ya material ambayo imetengenezewa. So issue ambayo ilikuwepo mwanzo kama tunavyoweza kuongelea ni kwamba ni kuvuja kwa hiyo jezi yenyewe husika. Kitu ambacho nakiona mimi kwa maoni yangu na jinsi nilivyoona katika situation nzima ni kwamba hii jezi ingekuwa very special kama tu Simba wangejitahidi kwamba hii jezi isingeweza kuvuja. Kitu pekee ambacho kimeangusha hii jezi ni kwamba imekosa kuwa special. Nikisema kuwa special ni kwamba watu walishafahamu kwamba ni jezi gani. So kidogo imekuwa sio mpya katika macho ya mashabiki wa Simba na macho ya watu wengi sana. So hiyo ndio kitu pekee ambacho kimefanya hii jezi kidogo ikose kuwa special katika macho ya watu wengi. Ukiangalia jezi husika kama nilivyosema, quality iko vizuri na kila kitu, even design. Kitu pekee kwenye design ambayo kinafanya watu wasione kwamba design iko poa ni kwamba tayari watu walishaiona. Alafu mbaya zaidi ni kwamba watu waliiona katika mfumo ambao sio sahihi, na mbaya zaidi ilikuwa katika mazingira ambayo pia sio mazingira mazuri sana. Yaani ukiangalia ile picha ambayo ilipostiwa mwanzoni haikuwa picha ambayo inafurahisha au ni picha nzuri ambayo ungeweza kuipost, kuanzia kamera iliyotumika kupiga zile jezi, mazingira, sijui ni maeneo gani. So tunaona kabisa katika uvujishaji huu ndio imeleta hali ya watu kuto ku appreciate ile design, kwa sababu walishaona kwamba ni kitu ambacho sio kipya kwao. Simba wamejitahidi sana kutoa jezi nzuri sana za pre-season pamoja na zile za mazoezi, ziko very best katika design. Kuna kitu pia ambacho mimi nimekigundua, hii sasa sio kwa Simba peke yake, hii ni kwa Simba na timu zote za Tanzania. When it comes to design, yani inapokuja kwenye masuala ya kudesign, Watanzania ninavyoona sasa hivi wameshachoka Kuvaa jezi yenye patterns nyingi. Yaani Watanzania wamechoka kuvaa jezi ikiwa na, achana na zile logos, achana na nembo hizi sio za Simba labda au Yanga au nini. Watanzania wengi naona wamechoka kuvaa vitu vikiwa na makorokoro mengi. I think inabidi ifike time ma design ambao wana design hizi jezi wawe na kitu kinachoitwa simplicity, yani kitu kiwe very simple. Kama uta design jezi yako na utataka kuweka patterns, basi weka sehemu kadhaa, weka sehemu chache ambako hizo patterns zitakuwepo, the rest inaweza ikawa plain au kwa unaweka some patterns ambazo ni ndogo ambazo hata mtu kuziangalia hazimchoshi. Hii kitu nimeona ni kote, sio kwa Simba, sio kwa Yanga, ni kwa timu zote mbili. This time watu wengi hawaja appreciate hicho kitu kwamba kila timu especially Simba na Yanga wamekuwa katika jezi zao katika kudesign, yani wanahisi kwamba labda kuweka yale makorokoro mengi katika jezi ndio kuifanya jezi iwe vizuri. Tumeona jezi ambayo ilitolewa ya pre-season ya Simba, it was fantastic. Yani sijaona jezi kali kama ile. Ndio maana hata ukiangalia mashabiki wengi walikuwa na ile jezi itoke waweze kuinunua, lakini ilishindikana. That jezi it was very simple. Ni jezi kali, jezi nzuri sana. Umeona? Haimaanishi kwamba ile iliyotolewa sio jezi nzuri. This one is the best kwa sababu hii ndio special kwa ajili ya nini? Special kwa ajili ya mashindano husika ya ligi kuu ambayo inaenda kuanza hivi karibuni. Lakini kwa mawazo yangu mimi nilikuwa naona kabisa kwamba simplicity ingeifanya ile jezi kuwa bora zaidi. Kitu pekee ambacho narudia tena kilichofanya jezi watu wengi wasi appreciate labda design kidogo ni kwa sababu walishaona na hawaku expect kwamba hii ndio jezi, yani hawakutegemea kwamba hii jezi ambayo imevuja labda ndio jezi itakayokuja kutoka. Though walishafahamu kwamba, yani walishajua kabisa kwamba hii jezi imevuja, lakini hawakuwa na uhakika. Na hata watu wa Simba walikuwa wakiulizwa kwamba je, hii jezi ndio hii? Wao wakawa wanasema hapana, haiwezi kuwa hiyo, labda ni watu wamevujisha, watu ambao hawatakii mema nani yetu hivyo. So ni hivyo. Katika swala la design, kitu pekee kilichosababisha watu wasichangamkie sana kwenye mambo ya design, wasione iko poa, ni kwa sababu ilikosa kuwa special, kwamba ilitolewa kabla ya. So yeah. Kitu kingine ambacho kidogo ambacho nilikiona ambacho ni changamoto ni kwamba tunafahamu kwamba Jayrutty ndo mara yake ya kwanza kuingia katika swala hili la kuuza jezi, na ndo sidhani kama ashaifanya hii biashara before. I think ndo mara yake ya kwanza. Hata kama alifanya basi alifanya kwenye timu ambazo maybe haziko, sio zile top team, yani sio top 4, sio top 5. So nahisi labda ni timu hizi za chini. Naamini hili kwake litakuwa ni kama learning phase, yani ni kama sio sema fundisho, ni kama sehemu ya kujifunza kwamba next time kuna vitu kidogo inabidi wa take into consideration, yani kuna vitu inabidi wewe navyo makini sana na viweke katika consideration na vifikirie, kuanzia kwenye kuilinda jezi husika. Ni mbaya sana kibiashara vitu kama hivyo kuvuja jezi, na ni mbaya sana endapo kama mtakuwa mmeandaa special event ya kutambulisha, yani kuandaa tamasha la kutambulisha jezi, alafu jezi yenyewe ambayo inatambulishwa tayari ipo machoni kwa watu, inaua biashara. Ila mimi naamini kwa kuwa ni mara yake ya kwanza, na tunafahamu katika masuala ya jezi waga ni vita kubwa sana. Vita inaweza ikawa ndani ya Simba mule mule, vita inaweza ikawa nje ya Simba. Sababu hata ukisikiza kwenye interviews ya moja ya Ally Kamwe anakuambia jezi alishaiona. So ni kitu fulani ambacho hakaeleweki kwamba ni ndani ya Simba yenyewe ndo kitu hichi kimetokea ama ni nje ya Simba ndo swala hili limetokea. So naamini in the future, mbeleni hapo, siku za mbeleni, Jayrutty atakuwa yuko sawa sana na atatengeneza njia sahihi ambayo itakuwa inaweza kulinda ile jezi kuanzia siku ya kwanza toka wana design wanavyopanga. Maki hata Jayrutty mwenyewe alisema labda ipo katika ile hii issue labda ilitokea kipindi ambacho wanataka kuweka hizo logos na vitu vingine, maybe ndo hapo lipovujia, walipotaka sasa kupanga zile, hii labda Mokola ikae vipi, hii logo ya Simba ikae vipi, na hiyo ya mdhamini mwingine ambaye ni Betway itakaaje pia. Hapo nahisi ndo iliposababisha jezi ikavuja, kwa sababu kulikuwa na ile back and forth kwenda na kurudi. So tunaamini kwamba next time Jayrutty atafanya makubwa katika jezi hii, na pia hii pia iende kwa timu ya Yanga, pia nao wajitahidi pia katika design, waweke design nzuri. Sio lazima kwamba kwa kuwa wewe ndo maybe GSM, sio lazima kwamba kwa kuwa wewe ndo unatengeneza jezi basi hata design iwe moja kwa moja ni wewe na kila kitu. Kuna companies ambazo zipo, unaweza kawa kama vile Jayrutty tu, kawa ni mtu wa katikati, Then ukajiunga na kampuni nyingine, maybe Adidas au Nike au Puma, na ukaleta jezi nzuri tu kama hivi kwa Simba na material iko fresh. Sababu mwanzoni nili appreciate sana jezi za Yanga like kwenye hiyo material and everything, lakini kiuhalisia kwenye issue ya material Simba wamepata kitu kizuri sana. So yangu mimi ni hayo tu. Till next time tukutane tena hapa hapa Bongo Buzz. Na wewe shabiki wa Simba, naomba utuandikie hapo chini ya comments ni kitu gani ambacho umependezewa na hii jezi mpya na ni kitu gani ambacho labda haujapendezewa ambacho unatamani kipindi kijacho au mbeleni waweze kufanyia marekebisho. So till next time, tukutane wakati ujao.